Msikiliza kocha Mecky Maxime, lakini kinachoonekana ni kwamba bado kuna timu ya Haya Njenge hazijakaa sawa kutokana na namna ambavyo ligi ilimalizika na maandalizi ya ligi nyingine kuanza. Na mwanzo kabisa nilikuambia kwamba Namungo tumewazungumzia katika minajili ya namna ambavyo Harambee inaendelea kule kwao, lakini wamepoteza leo mchezo wa pili mfululizo baada ya kupoteza na timu ya Polisi Tanzania, lakini vile vile Yanga wanashinda mbele ya timu ya Kagera Sugar ambayo ilikuwa ni bora zaidi. Pengine tungekuwa tunazungumza kitu kingine muda huu.
Ya, tukianza na Yanga ambao umezungumza hapo mechi yao na Kagera, bado ukitazama pamoja na Yanga kupata matokeo ya ushindi, bado kunaonekana kuna changamoto. Ni timu ambayo haijapata muunganiko mzuri hasa katika eneo la ushambuliaji. Utaona namna ambavyo wana struggle namna ya kutengeneza nafasi. Mara nyingi ugumu wa kutengeneza nafasi kwa aina ya wachezaji ambao Yanga wako nao, unagundua kwamba ni changamoto ya kutokuwa na muunganiko mzuri kwa wachezaji wa idara ya ushambuliaji. Kwa mfano, ukiangalia katika kikosi kilichoanza siku ya leo Priska, nafikiri wachezaji ambao walikuwa ni wachezaji wa Yanga msimu uliopita, nadhani walikuwa ni wachezaji watatu kama nitakuwa niko sawa sawa. Metacha, kulikuwa na beki Lamine Moro, lakini Faisal Salum, nafikiri ndo Deus Kaseke alianzia benchi, hakuanza kwenye kikosi cha kwanza.
Kaseke pia alianza benchi sana.
Kwa hiyo unaona ni wachezaji watatu peke yake ambao walikuwepo kwenye kikosi cha Yanga msimu uliopita. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo ugumu wa wao kutengeneza ule muunganiko na kutengeneza kirahisi nafasi za kufunga unapoanza kujitokeza. Wachezaji wengi bado ni wanaendelea kufahamiana taratibu, lakini bado unaona utengenezwaji wa nafasi na uona umekuwa ni mgumu sana kwa upande wao. Timu inatoka vizuri kuanzia nyuma, lakini wakishakuwa wapo kwenye eneo la katikati, kwenye namna ya kulinki kutoka kwenye eneo la kiungo kwenda katika idara ya ushambuliaji, kwa kiasi kikubwa imekuwa ikitumika zaidi uwezo binafsi wa mchezaji ndio ambao umekuwa, unaweza kusema umekuwa ukiamua matokeo katika hizi mechi za hivi karibuni za Young Africans. Angalia Mukoko namna ambavyo ni dhahiri anaonekana ni mchezaji ambaye ana kila kitu individual, ni mchezaji ambaye ana kila kitu ambacho anaweza kuisaidia Yanga. Ni mzuri katika kuzuia, ni mzuri katika kuchezesha timu kwa maana ya kupasia, lakini ukiangalia movement zake namna anavyotoka kwenye eneo la kiungo kwenda kusaidia mashambulizi mpaka ana aina ya goli ambalo amekwenda kufunga, unaona kwamba ni ujasiri wa hali ya juu ulihitajika kutoka kwenye eneo la katikati kwenda kuongeza nguvu, afu ukakutana na mpira na kuweza kufunga. Kwa hiyo bado ni timu ambayo naamini inaendelea kujijenga, inaendelea kutengeneza muunganiko, na jambo jema kama katika kipindi ambacho bado timu haijapata muunganiko mzuri, ukiona inapata matokeo ya ushindi, nafikiri ni jambo muhimu zaidi na ni jambo ambalo linaweza likawa linampa faraja hata mwalimu, kwa maana sasa hakuna presha kubwa katika kutengeneza kwake muunganiko, kwa maana matokeo yanapatikana, lakini anachohitaji ni kutengeneza utaratibu mzuri utakaoifanya timu iweze kupata matokeo ikiwa comfortable kuliko aina hii ya matokeo. Unaona kumekuwa kuna uhaba mkubwa sana wa magoli katika mechi zao. Nafikiri hii ni mechi ya tatu Yanga wanacheza na magoli ambayo wamefunga ni magoli matatu mpaka sasa hivi, kwa maana wastani wa kufunga goli moja kwenye kila mechi ni wastani mdogo sana kwa kaliba ya timu kubwa ambayo ina target ya kushinda ubingwa. Wastani wa goli moja kwenye kila mechi ni wastani mdogo kusema ukweli, lakini yote kwa yote muhimu pointi tatu, na hakuna asiyefahamu kwamba Yanga inahitaji muda, inaendelea kujenga muunganiko mzuri ambao unaweza ukawasaidia kufanya vizuri katika msimu huu.
Point 3.
Lakini umegusa ishu ya Namungo.
Namungo.
Namungo ambacho nakiona pia ni walikuwa wana timu bora msimu uliopita, hilo liko wazi, lakini kwa sababu mbalimbali pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wameondoka Priska, na kwenye baadhi ya nafasi muhimu. Unaona ukitazama kwenye safu ya ushambuliaji ambayo kwa kiasi kikubwa mimi naona nayo pia imekuwa ina struggle. Safu ya ushambuliaji ya Namungo imekuwa wanapata changamoto sana katika kupata magoli, na sababu nadhani pia iko hivyo hivyo kwa maana ya mabadiliko makubwa ambayo yamejitokeza. Kuna maingizo mengi mapya ambayo yapo kwenye eneo la ushambuliaji la kikosi cha Namungo. Tunafahamu watu kama Shiza Kichuya ambaye nafikiri leo hakuanza kwenye mchezo wa leo, ni mtu mpya. Nimeona pia kuna kutangazwa kwa Adam Salamba kuwa mchezaji mpya pia wa kikosi cha Namungo, ni mchezaji ingizo lingine jipya. Nimeona kuna Sabilo Sixtus pia ambaye alikuwa polisi msimu uliopita, ni mchezaji mwingine mpya. Kwa hiyo unaona kwamba na wao pia wana mabadiliko makubwa katika eneo la mwisho.
Na mara nyingi unafahamu Priska, eneo la ushambuliaji katika namna yake ya ujenzi wa timu, siku zote mwalimu anatumia nguvu nyingi sana katika kujenga namna nzuri ya timu kupata kutengeneza mashambulizi na kufunga magoli. Kwa hiyo na imani pia na wao wana struggle katika kipindi hiki cha mwanzo wa msimu kwa sababu ya mabadiliko ambayo yamejitokeza, lakini na imani kabisa kwa uwezo wa mwalimu Thierry Hitimana pamoja na kikosi chake kiujumla namna kilivyo, kwa sababu hata hao wachezaji wapya waliokuja hakuna mchezaji ambaye tunaweza wa kumbeza kwa maana labda ni mchezaji wa kawaida. Kwa kiasi kikubwa wana maingizo mapya ya wachezaji ambao wana ubora. Kwa hiyo ni swala la muda tu pengine kuweza kuupata ule ubora ambao pia tuliushuhudia msimu uliopita wa kikosi cha Namungo.
Na pengine huenda unataka maoni yako pia na wewe yasikike, mchango kwenye mechi ambazo umezishuhudia, ikiwa ni kwenye ligi ya Tanzania leo, ikiwa ni kwenye ligi mbalimbali, basi tuandikie, na usisite pia kutuambia unadhani nani ambaye alistahili kuwa mchezaji bora kwenye mchezo wa Kagera Sugar na Yanga leo, iwe ni kwa upande wa Kagera, iwe ni kwa upande wa Yanga, kwa sababu nafasi ni ya kwako, namna ambavyo umeutazama mchezo na maoni pia. Lakini kumekuwa kuna malalamiko kuhusiana na namna ambavyo scenario ya mchezaji wa Kagera Sugar, mchezaji wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto na refari ya kukosa penalti imejadiliwa pia, lakini wengi wanasema namna ambavyo ilikuwa sio penalti, ni penalti. Hebu niandikie kwenye namba 15385 bila kusahau pia
Na Priska, nitaka kuongeza hapo kwamba na mara nyingi kuna baadhi ya matukio uwanjani, unajua mwisho wa siku hata wewe ukijiweka mahala pa muamuzi inaweza ikawa inakupa wakati mgumu kidogo, kwa sababu kwa tukio la Bakari Nondo Mwamnyeto unajiuliza wewe ambaye unaangalia kupitia pengine video clip ambayo unairudia hata mara 4 mara 5, unapata wakati mgumu kuona pengine uhalisia wa lile tukio kwamba kweli mpira ulienda kuchezwa kwa mkono ama ilikuwaje. Sasa unagundua kwamba hata muamuzi pia alipitia wakati mgumu pengine kuliko wewe, kwa sababu yeye hakuwa na option ya kuona zaidi ya mara moja. Alikuwa na nafasi ya kuliona tukio lile mara moja peke yake, halafu hapo hapo atolee uamuzi. Na ukumbuke penalty ni tukio kubwa uwanjani, kwa hiyo haikuwa rahisi kusema ukweli kwa muamuzi kufunika kwa namna ambavyo tukio lile lilivyokuwa.
Inawezekana kila mtu anaona tofauti na mwamuzi alivyoona, kwa sababu picha za marudio zinakuonyesha namna ambavyo tukio lilikuwa, lakini kwa uharaka wa uwanjani pia ukikaa sehemu ya mwamuzi unaweza ukakosa namna ya kuliamua.
Ya, ndio nimezungumza hapa kwamba ni ngumu. Unaona mara moja peke yake, huna nafasi ya kurudia mara nyingine, na unatakiwa uamue hapo hapo mara moja ulivyoona.
Nyingine
Lakini wewe Priska hapo una nafasi ya kuangalia mara 5 mara 6 na bado ukajikuta una maamuzi mawili tofauti. Unaweza kusema hii mbona kama amegusa, lakini hii yani sasa wewe mwenyewe ambaye upo unaangalia mara 2 mara 3 na bado unakosa maamuzi yaliyonyooka moja kwa moja.
kama mpira ulifuata mkono.
Kwa hiyo katika hili binafsi sitaki kumweka muamuzi hatiani kabisa. Naona ni tukio ambalo ni la kawaida la kimchezo.